Tushirikiane kuwaombea dua na sala vijana wetu tutakao wakabidhi jukumu la kukimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa, ili Mwenyezi Mungu awajalie afya njema wakati wote watakapokuwa wanatekeleza jukumu hili adhimu. Lakini vile vile nawakumbusha vijana wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa kuwa taifa limewaamini na kuwapa jukumu hili kubwa, nyeti na muhimu. Ni wajibu wa kila mmoja wenu kulitekeleza jukumu hili kwa bidii, juhudi, nidhamu, uadilifu na maarifa wakati wote. Kupitia mbio za Mwenge wa Uhuru, na wasihi mkafichue vitendo vyote vya udhalimu na ubadhirifu wa fedha na mali za umma bila woga. Hivyo ninaiagiza mikoa na mamlaka za serikali za mitaa kutoa ushirikiano wa hali ya juu kwa wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa ili waweze kutekeleza jukumu hili la kizalendo walilokabidhiwa la kuhakikisha kuwa wanawafikia wananchi na kuwapa taarifa sahihi kuhusu sera, mipango, miradi na mikakati ya serikali katika kuwaletea maendeleo. Kwanza, kila Mtanzania mwenye sifa za kushiriki uchaguzi ahakikishe anaandikishwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura kwa mujibu wa sheria na maelekezo ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Pili, wapiga kura wanahimizwa washiriki katika kampeni za uchaguzi ili kusikiliza wagombea wa nafasi mbalimbali wakinadi sera zao na za vyama vyao. Na hii ni muhimu ili kuwawezesha kufanya uamuzi wa uhakika juu ya kiongozi anayefaa kuchaguliwa. Aidha, katika kipindi hicho ni muhimu kuhakikisha hali ya usalama, utulivu na amani unadumishwa. Tatu, tunawaasa wananchi wote na hususan vijana wawe waangalifu na watu wasioitakia mema nchi yetu kwa kuepuka kutumwa vibaya kufanya vitendo vya uvunjifu wa amani. Utulivu na amani tuliyo nayo ni tunu na hatuna budi kuilinda kwa nguvu zote kwa maslahi ya taifa letu. Na nne, wadau wote wa uchaguzi na hususan vyama vya siasa tunawahimiza na kuwakumbusha kuwa wana wajibu mkubwa wa kuhakikisha kuwa uchaguzi unafanyika katika hali ya amani na utulivu kwa kuendesha kampeni zenye staha.
Mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu 2025 zitaanzia hapa Kibaha mkoani Pwani na zitakimbizwa katika mikoa yote 31 na halmashauri za wilaya 195 za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa siku 195. Hivyo tumaini langu kwamba vijana wetu waliopewa dhamana kukimbiza mwenge, na tunajua watafanya kazi vizuri kwa ufanisi na weledi mkubwa. Nitumie fursa hii kuwapongeza vijana wetu ambao ni imara, wakakamavu, ambao wamechaguliwa kwa weledi mkubwa kwa vigezo vyote, na kwamba waweze kutekeleza jukumu hili la kukimbiza Mwenge wa Uhuru mwaka huu wa 2025.
Changamoto ya mikopo umiza, kausha damu imekuwa ni jambo gumu sana katika nchi yetu kwa sasa, na mtakubaliana na mimi. Sasa benki hii ya NMB tunawapa fursa Watanzania wote kuweza kupata mikopo kwa bei nafuu, lakini katika mazingira rafiki. Mathalani tu kuna mkopo wetu tu ukiwa na akaunti yetu unaitwa Mshiko Fasta. Huu unaweza ukakopa mpaka shilingi milioni 1 bila kutembelea tawi lolote la benki wala kujaza fomu yoyote wala kuwa na dhamana yoyote. Sasa nadhani milioni 1, ndugu yangu, unaweza ukaepukana sasa na hii mikopo ambayo ni kero, wakati mwingine ndio hata majina yake yanaitwa umiza, kausha damu.